Yaliyopita kwenye Kinga.
Una nyumba, una geto ama? Karoti za shilingi ngapi?
Vipi, mbona ukai?
Karibu juisi.
Sijaaga nyumbani. Nahitaji kuondoka nyumbani.
Ila muda ushaenda.
Sitaki mambo mengine. Hiyo kazi nakuachia.
Kazi ni kazi, ile mradi mkono uende kinywani.
Sasa mkono unaenda kinywani au tuna beti kwa muhimu?
Yeah, ni hatari ka ukideti bila kinga po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala ilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Kinga ya mwili ni kula vema, kuna washikaji usipojikinga nao ni ukilema. Ukiwa Malindi bora ukazi kwepa mama, maana huwezi zuia bastola kwa kinga ya nyama. Mkunga mjinga kamkinga msinga singa, ujinga ni kuwa yule msinga ni kala singa. Na shangaa mganga nashindwaje kujilinda, na ukienda kwake unalipa pesa upate kinga. Ukiwa moga upewi dili, ukiwa na wasi si tuna ngoma kama mbili. Kama huna kitu weka lale saa 2, maana usiku unatutaka si wenye kinga kamili. Hawezi kuona kama kipofu, sigara haiwezi kuwa kinga ya mapafu. Jua halikingwagi na kinga za barafu, kuiona mbingu jikinge kabisa na roho chafu. Yamekuwa yale hayawi, Mungu Baba ndiyo kinga yangu dhidi ya uchawi. Akili inasoma timamu na sipagawi. Uko Burundi unatumiaje sasa kinga za Malawi? Kinga za Malawi, kinga ya magonjwa ni nzuri, pesa ndiyo kinga inayonipa kiburi. Walimu wameshindwa kutukinga na sifuri, ukipigwa na jua jua kinga ni kivuli. Ukishakuwa tajiri unaongeza maadui, na ndo maana kuna simba, tembo alafu kuna chui. Toka mdogo kinga nilochomwa ni ya ndui, ila paka leo kinga ya ukimwi tuijui. Jikinge na maradhi, ukiwa dema huwezi jikinga na hedhi. Jichunge upate radhi, hamna kinga itazuia laana ya wazazi.
Zena,
Abe.
unajua umekuwa kama zawadi kwenye maisha yangu. Mimi nadhani wewe mwenyewe hali unaiona hapa nyumbani.
Ni
Ukiangalia awali, ukiangalia na sasa hivi, unaona kabisa kuna utofauti.
tofauti wake.
Unaona hata mimi sasa hivi nabadilika.
Nani?
Hmm?
Nani?
Hebu angalia msuli mkubwa. Hmm? Unajua Zena, mimi nakushukuru sana mpenzi wangu. Tena sana. Zena, hata sasa hivi unaona kwamba marafiki zangu akina Venus siwaoni mara kwa mara hapa kutokana na uwepo wako hapa nyumbani.
Kwa sababu gani? Kwani mimi nimewazuia?
Hapana,
Nimegombana?
hamna ugomvi,
Ila
ila nimekuwa huru sasa. Kuna kitu natamani kutoka kwako.
kitu gani?
Unizalie kama watoto 20 tu, 15, 8. Tufanye watano.
Tano bado hujasema.
Eh,
Labda mmoja.
mmoja. Tashukuru, ila na imani wewe ndio utakuwa mama wa watoto wangu. Zena, Umekuwa mwokozi wangu kwenye matatizo yangu. Nakupenda sana.
Lakini mimi nahitaji matunzo.
Nalijua hilo Zena, tena nalifahamu sana, ndio maana napambana.
Lakini wewe huna kazi. Unaonaje nikakutafutia kazi?
Ningeshukuru kwa sasa hivi hata ile biashara niliyokuwa nafanya kidogo hali imekuwa sio hali.
Sawa, nitakutafutia kazi. Na imagine utaipenda. Na itakuwa nzuri.
Asante mpenzi wangu.
Umepajuaje hapa kwangu?
Usiniulize nimepajuaje. Mimi nina njia zangu. Alafu usijifanye hujui kilichonifanya nikafika hapa kwako.
Najua ni jambazi. Usije ukaniharibia hapa kwangu.
Hebu acha masiara. Sikia. Nataka hela yangu.
Nitakucheki baadaye pale ofisini kwako.
Kirahisi rahisi tu. Kwa mfano nikikwambia sitoki hapa kwako mpaka unipe hela yangu. Sikia. Ulipokuja kunikopa uniambia ile nakaa siku mbili tatu. Muda gani umepita sasa hivi?
Mimi ndoa yangu bado changa, usije ukaniharibia ndoa yangu. Nishakwambia nitakucheki ofisini kwako. Mbona wewe sio muelewa?
Okay, poa. Uzingatie muda.
Usije ukarudia kuja tena nyumbani kwangu. Hiyo ndio mwanzo na mwisho.
Ha. Na ni hatari ka ukideti bila kinga, po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala hilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Ha. Na kinga ya mwili ni kula vema, kuna washikaji usipojikwepa nao ni ukilema. Ukiwa Malindi bora ukazikwepa mama, maana huwezi zuia bastola na kinga ya nyama. Yamekuwa yale hayawi, Mungu Baba ndiyo kinga yangu zidi ya uchawi. Niko timamu na sipagawi, we uko Burundi unatumiaje sasa kinga za Malawi?
Ni ngumu kumjua panya anayeng'ata na puliza, anayeng'ata na puliza, yule unayekula naye ndo anakuangamiza, ndo anayekuangamiza. Tangu cha kwake cha kwake cha kwao, vyangu vichache na
Nakusikiliza.
Cisco yuko wapi?
Cisco?
Yeah, Cisco.
Hey, we dada.
Ndio.
Siku ile umekuja Marekani ba pale kwa mbwembwe nyingi, nikakuacha na mume wako. Nikajua labda hata utajitahidi kumhendo mume wako vizuri, utajua jinsi ya kuishi na mume wako ndani. Leo hii unaniuliza mimi Cisco yuko wapi?
Shida sio kumwendo mume. Kumwendo mume ninajua na nimefunzwa. Ila dada nikupe taarifa. Na kufahamu A to Z. Upo. Tabia yako ya kufungia waume za watu ndani ninayo. Taarifa ya kumfundisha Cisco ujinga, ya kumjaza madudu yote. Dada ninayo. Ndio maana nikakuuliza, maana najua hasa iko kwako.
Yaani mimi nikuache na mume wako? Eh? Nilijua hata utajitahidi jinsi ya kumbembeleza mwanaume dada. Leo hii unakuja kunifuata na kuniuliza Cisco. Cisco? Sasa kajifunze vizuri.
Wadada kama nyie mtabaki kufungia waume za watu ndani hivyo hivyo. Mtawafungia kwa siku. Lakini Cisco ni wangu kwa ukijua.
Mbona kakutoroka? Eh? Leo hii unakuja kuniuliza Cisco.
Lazima nikuulize, maana najua kinachoendelea baina yako wewe na yeye. Na ndio maana nikakufuata nikakuuliza. Sio kwamba sijui.
Sasa nikwambie kitu, yuko hapa.
Nakujua A to Z.
Kama hutoweza kumhendo mume wako, nitabaki naye mimi mwenyewe na hutonifanya kitu.
Ha. Utaona. Yaani tutaona labda.
Wewe.
Mimi ndiyo. Nani Cisco huyu?
Hiyo hela yangu iko wapi kwanza?
Tena na issue ya hela.
Wewe vipi wewe? Na maana hujaniletea hela au?
Kuna mchongo nimekuletea.
Yaani wewe unipe mimi mchongo. Sasa unaweza kunipa mchongo gani wewe?
Sikia siku ile ulipokuja pale nyumbani. Unamwona yule jamaa hana maisha yake. Yupo yupo tu.
Kwa hiyo nataka mimi nifanye nini?
Nataka tumtafutie kazi.
Kwa hiyo ndio umekuwa mwanaume wa kumlisha yule jamaa pale.
Chana na hayo bana. Unajua tena mimi na sasa hivi niko nyumbani.
Kazi gani?
Yoyote tu. Kuhusu ishu yako ya kijambazi.
Afu unazingua.
Wewe si jambazi. Afusikia sasa. Unakumbuka kwa yule jamaa wako ulinipeleka siku ile?
Yupo.
Yule jamaa wako sijui anaitwa nani yule. Yule mtoto sijui baba mwenye nyumba sijui yule.
Ansi.
Ansi. Nilikupa hela yangu afu yeye hajanipa. Kwa hiyo tumemalizana kwenye deni lako.
Basi fresh. Sasa sikia. Huyo mwanaume wako sijui nani nani wako, mwambie kazi ipo, mchongo uko fresh. Ila anatakiwa mwanaume.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Bebea basi. Alafu sikia sasa. Mimi namba zako sina, nilibadilisha simu. Kwa lazima unitie namba zako hapa hivi ili nini? Kutafuta iwe fresh, sio biashara za kutafutana tena kwa miguu uje kule nyumbani kwako wenyewe jau ni aje. Najikuta sijui sasa hivi ndio umeolewa nini eh.
Ni hatari ka ukidate bila kinga po tutakuchukulia ka umeshindwa kujilinda, ila ukilindwa na ala hilo ni bonge la kinga, hamna mnyama yoyote mkali wa kukuwinda. Na kinga ya mwili ni kula vema, kuna washikaji usipojikwepa nao ni ukilema. Ukiwa Malindi bora ukazikwepa mama, maana huwezi zuia bastola na kinga ya nyama. Yamekuwa yale hayawi, Mungu Baba ndiyo kinga yangu zidi ya uchawi. Niko timamu na sipagawi, we uko Burundi unatumiaje sasa kinga za Malawi?
Yeah. Twazunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, twatafuta maisha muhimu zaidi, ila tujikinge ikibidi. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Kinga. Nahitaji kinga.